Habari wakati huu na asante sana kwa kujiunga nasi katika kipindi chako cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Wakati huu ambapo mwaka 2023 unaelekea ukingoni na mwaka 2024 ukiwa unaingia, na ni dhahiri kwamba kipindi hiki kimeshuhudiwa matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa ni gumzo kwa mwaka 2023, na hata medani za kichambuzi zikisema kwamba yapo matukio ambayo huenda yakaendelea kuwa gumzo kwa mwaka 2024. Kwa kuwa matukio ni mengi, tutaangalia machache tukiwa tunafunga mwaka na kukaribisha mwaka mwingine. Na hapa leo hii tutakuwa naye Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Msonga, karibu sana.
Asante sana.
Na Msonga tumekuwa naye kwenye mijadala mbalimbali na ndiye ambaye tutakuwa naye wakati huu tukihitimisha mwaka na kukaribisha mwaka. Tuanze kwa kuangalia vita vya Gaza ambavyo vinaofunga mwaka 2023 kwa kishindo, na ikionekana bado matukio yake yanaendelea kutokea na kuendelea kwa mwaka 2024. Unapoongelea vita vya Gaza, ikumbuke kwamba viliibuka Oktoba 7 mwaka 2023, na hii ni baada ya kundi la wanamgambo wa Hamas kuvuka mpaka na kuvamia eneo la Israel. Walipofika huko waliua watu wapatao 1200, lakini pia wakawateka wengine takriban 240. Miongoni mwa waliotekwa ni Watanzania wawili ambao ni Clemence Mtenga pamoja na Joshua Mollel. Hawa ni vijana wawili ambao ni miongoni mwa takriban vijana 200 wa Kitanzania ambao walienda huko kwa ajili ya kujiendeleza kwenye sekta ya kilimo na wakifanya kilimo kwa vitendo. Vijana hawa wote wawili ni bahati mbaya wameuawa. Lakini baada ya uvamizi huo wa Hamas, jeshi la Israel nao likajibu mapigo kwa kuingia Gaza na kufanya mashambulizi mfululizo. Tunavyoongea ni kwamba takriban watu 21,300 ambao ni raia wa kawaida wameuawa, na ni dhahiri kwamba vita hivi vinaonekana kwamba vimeigawa dunia. Kuna upande ambao wanaiunga mkono Israel, kuna upande ambao wanaiunga mkono Hamas ya Palestina. Msonga, hivi ni vita ambavyo vimeiacha dunia katika alama gani?
Ni vita kwanza vya muda mrefu na ni mwendelezo ambao kwa bahati mbaya kwa mwaka huu wa 2023 umekuja kwa kishindo kikubwa zaidi, hasa baada ya tukio la Oktoba 7. Lakini ni vita ambavyo kwa kweli vimeiacha dunia yenyewe hata isielewe ni wapi inapaswa kusimama, kama ambavyo umeweka katika utangulizi kwamba ni kama dunia imegawika hivi kwa namna ambavyo wamekuwa wakilitazama swala la mgogoro huu wa eneo hili la Mashariki ya Kati, hususan Palestina na Israel. Lakini kwa kweli vita hii imetengeneza majonzi kwa watu, kama ambavyo unaona roho za watu takribani 21,000 hasa kwa upande wa Palestina na hasa hasa upande wa ukanda wa Gaza wameripotiwa kupoteza uhai, lakini nadhani kuna idadi kubwa zaidi ambayo haijaweza kufahamika ambayo iko chini ya vifusi. Kwa hiyo inawezekana kwamba labda baada ya muda fulani kupita na kama kutatokea labda pengine usitishaji wa vita, pengine idadi inaweza ikazidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni idadi kubwa sana ya watu ambao wamepoteza uhai, lakini pia kuna uharibifu mkubwa sana wa mali na miundombinu ambao umetokea kwa pande zote mbili. Ukiangalia wakati tukio lile linatokea Oktoba 7, kuna baadhi ya vijiji ambavyo viliharibiwa vibaya sana kwa upande wa Israel kutokana na mashambulizi yalikuwa yamefanyika, lakini kuna roho za watu ambazo zilipotea siku ile katika ile kikikakara ambayo ilikuwa imejitokeza baada ya tawi la kijeshi la kundi la Hamas kufanikiwa kuvuka kizuizi, kwa maana ule ukuta maalum na kuweza kuingia upande wa pili na kuweza kwenda kufanya shambulizi.
Ndio.
Lakini kama haitoshi, baadhi ya mateka walichukuliwa takribani 200 ambao tunaona karibu nusu yao waliachiwa katika taratibu za kawaida za kidiplomasia za mazungumzo juu ya meza ambayo ilikuwa yanasimamiwa na taifa la Qatar pamoja na Misri pamoja na chama cha Hilali Nyekundu cha ukanda ule. Wakafanikiwa angalau kuweza kuachiliwa baadhi ya mateka, ingawa wengine bado wanasalia mikononi mwa kundi la Hamas, hasa katika ilo tawi lao la kijeshi. Kwa hiyo kwa msingi matukio kwa ujumla wake yametoa tafsiri kwa dunia kwamba inapaswa iwajibike kuweza kuchukua hatua za kimsingi kabisa kuhakikisha kwamba miaka 75 ya mgogoro baina ya Israeli na Palestina ifike mahali dunia sasa iseme inatosha. Lakini hilo nalo litahitaji utashi, kwa sababu katika hali ya mgawanyiko wa fikra na mitazamo, wakati mwingine inazidi kuchelewesha kuweza kufikia suluhisho la kudumu, ingawa washauri na wafuatiliaji na watu wengi wamejaribu kutoa maoni na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kumaliza hii hali. Na kiukweli kama kuna siku moja ambapo wale ambao wanashiriki katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jambo hili linaendelea katika sura tunayoishuhudia sasa, wataamua kutega masikio yao na kusikiliza kile ambacho watu wamekuwa wakikitolea maoni, tunaamini kwamba dunia inaweza ikashuhudia mahusiano mapya baina ya ndugu hawa wawili, kwa maana ya raia wa Palestina pamoja na majirani zao wa Israel.
Umezungumzia swala la kumalizwa kwa mapigano haya ama vita, lakini pia umetaja swala la utashi. Kwa mwaka 2024 unaiona nuru ya kwamba pengine kuna viashiria hivi vinaweza kufanya kwamba hili likatimia kama ambavyo unasema kwamba unatamani kuona wanandugu hawa wanazungumza lugha moja?
Kwa kweli bado dalili ziko mbali na inawezekana kwa mwaka 2024 kikubwa ambacho kinaonekana kinaweza kikatokea labda pengine usitishwaji wa mapigano, lakini ile uhasama na uadui ambao umekuwepo kwa muda mrefu pengine ni mambo ambayo yanaweza yakaendelea kutokea katika siku za usoni. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ndio maana tunasema kwamba utashi una umuhimu wake, kwa sababu ni swala la watu kukaa na kuamua kwamba sasa imetosha na tuweze kufungua ukurasa mpya. Na hili ndilo ambalo kwa sasa pengine linahitajika zaidi duniani kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mgogoro huu ambao umedumu takriban miaka 75. Na bahati mbaya kizazi chetu tumeshuhudia pia mgogoro ukifikia katika viwango ambavyo vinaandika rekodi za kihistoria kwa uharibifu wa mali pamoja na uhai wa watu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kwa kuwa ni wanadamu na katika nukta ile ya ubinadamu, lazima tuseme kwamba tuchagizane na tuhimizane kusema kwamba lazima hatua zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba historia hii inabadilika, inafikia ukomo katika mahusiano haya ya ghasia, machafuko na umwagikaji wa damu, na tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidia kuandika historia mpya kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kama sisi tuliirithi kutoka kwa waliotutangulia, basi tuwarithishe wale wajao angalau historia mpya kuhusiana na mahusiano baina ya mataifa haya.
Iandikwe.
Yeah.
Ni ujumbe mkuu wa Said Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kwamba utashi ndio ambao unaweza kubadilisha taswira yote ya hiki ambacho kimefunika matukio mengi kwa mwaka 2023, kwa maana ya vita vya Gaza kati ya jeshi la Palestina na kundi la Hamas, jeshi la Israel kumradhi, pamoja na kundi la Hamas kutoka kule nchini Palestina. Lakini Afrika nako kumekuwa na matukio yake kadha wa kadha yaliyojitokeza. Miongoni mwa mengi ambayo yameripotiwa kwa mwaka 2023 ni swala la mapinduzi katika eneo la bara la Afrika na hususan katika nchi za magharibi. Tutakumbusha matukio machache ya mapinduzi yaliyojitokeza. Mapinduzi haya inaonekana hasa yamegusa katika nchi ambazo zilikuwa ni mkoloni wa zamani wa Ufaransa. Julai tarehe 26 mwaka 2023 kule Niger, wanajeshi walifanya mapinduzi na kutokana na mapinduzi hayo wakamuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum, ambapo taifa hilo sasa linaongozwa na Jenerali Abdurahmani Tchiani. Lakini Gabon nako Agasti 30 mwaka 2023 wanajeshi wakafanya mapinduzi kama hayo yaliyotokea kule Niger na wakamuondoa madarakani Rais Ali Bongo akiwa ametoka tu kushinda uchaguzi mkuu, na sasa taifa hilo linaongozwa na Jenerali Brice Oligui Nguema. Ikumbuke kwamba mapinduzi haya mawili katika mataifa haya mawili yamefanyika wakati ambapo nchi nyingine za ukanda huo zinaishi katika mapinduzi katika dhana hiyo hiyo. Hapa tunaongelea nchi kama Burkina Faso, Mali na Guinea. Msonga, wapo wanaojiuliza kwamba pengine hii inaleta tafsiri mpya ya dhana ya demokrasia kwa hizi nchi baadhi za Afrika.
Ama kwa hakika, kwa sababu kwa namna ilivyo na mazingira halisi yaliyojitokeza, kwa kweli ni jambo ambalo limeshtusha sana, hasa kwa wafuatiliaji wa demokrasia barani Afrika, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi cha miaka mitatu matukio ya mapinduzi takribani 9 katika eneo la ukanda wa Afrika Magharibi pamoja na ukanda wa Sahel na kwa kiasi Afrika ya Kati, kwa kweli yamewashtusha sana wafuatiliaji wa demokrasia, kwa sababu ni matukio makubwa, na tunaona kabisa katika mwaka huu kama ulivyosema, tumeshuhudia matukio katika nchi ya Niger pamoja na Gabon. Kitu kikubwa ambacho tunajaribu kukitazama ni kwamba kwa nini wenzetu hawa wamefikia katika mazingira hayo waliofikia, na je, kuna tija yoyote ambayo inapatikana hata kama demokrasia inaonekana imefeli? Binafsi kama mfuatiliaji na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na hususan eneo la demokrasia, huwa ninaamini kwamba demokrasia huwa inawapa raia wengi haki ya kuweza kuchagua viongozi wao. Kwa msingi huo, matukio yoyote ya mapinduzi ya kijeshi, kwa maana ya kwamba kuondoa madarakani kwa nguvu uongozi uliochaguliwa na wananchi, ni matukio ambayo kwa kweli binafsi yangu kama mfuatiliaji wa masuala ya siasa na mdau nasema huwa sikubaliani nayo. Lakini kwa nini matukio kama haya yanatokea? Hilo ndo swala la msingi, kwa sababu ni ukweli pia kwamba kwa kiasi fulani demokrasia imefeli katika nchi hizi.
Kwa sababu ni nchi ambazo zinakabiliwa na changamoto kubwa sana za kiuchumi, zina changamoto kubwa sana za kiutawala, lakini zina changamoto kubwa sana za kijamii. Kwa maana ya kwamba mataifa haya ni kwamba tawala zake nyingi kwanza zilikuwa ni za muda mrefu sana. Unaweza ukaona watu kama kina Bongo wamekaa madarakani kwa miongo mingi, kiasi kwamba hata vijana watoto waliozaliwa mpaka wanafikia sehemu na wenyewe wanakuwa watu wazima na familia zao, bado wanaishi katika mikono ya utawala wa familia moja. Lakini mazingira hayo pia yamepelekea kwamba wengi wa watu ambao wanahusiana na familia za hawa viongozi kuwa na ukwasi mkubwa wa utajiri, wakati kundi kubwa la wananchi wanabakia ni mafukara. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaweza ukaona kwamba inachochea kuonyesha kwamba angalau pamoja na kwamba hizo nchi huwa kuna chaguzi zinafanyika, lakini ni chaguzi pia ambazo zinatawaliwa na mazingira ambayo yanakuwa si chaguzi huru na za haki. Na kwa msingi huo inakuwa ni rahisi pale ambapo inaweza ikajitokeza kikundi cha askari kama hivi wanajeshi kuamua kuingia mamlakani kwa kutumia nguvu, na ndivyo tunavyoshuhudia mapinduzi kama haya ambayo yamekuwa yakitokea.
Na hiki ndio kinachofanya pengine tunaona yakitokea mapinduzi hata wananchi wanashangilia.
Bila shaka uungwaji mkono wa wananchi ni kwamba wanaona kwamba angalau labda pengine inaweza ikaleta unafuu, ingawa kwa sisi ambao tunafuatilia tunasema kwamba tunaweza tukaichukulia hii hali ni kama tu mabadiliko ya utawala, kwa sababu ukiangalia bado hapajawa na mabadiliko makubwa sana baina ya tawala za kijeshi na hizi tawala za kiraia. Kwa maana ya kwamba tazama mataifa kwa mfano kama vile Mali. Mali kumetokea mapinduzi mara mbili, kwa maana ya kwamba jeshi lilipindua serikali ya kiraia likaingia madarakani, baadaye likatengeneza serikali ya mpito, alafu baadaye tena jeshi hilo hilo likaja likapindua tena uongozi ambao lenyewe ndio lilikuwa limeuweka madarakani. Na sio tu Mali, tukio kama hilo pia lilitokea Burkina Faso. Baada ya kumuondoa Compaore wakati ule, jeshi likaingia madarakani, lakini lilipotengeneza serikali ya mpito likaja jeshi tena likaipindua tena ile serikali. Kwa hiyo imegeuka pia kama ni aina fulani ya mchezo wa kubadilisha kofia. Kwa maana tuna kofia za kawaida za kiraia, lakini tuna kofia za kijeshi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba ni matukio ambayo yanaungwa mkono na wananchi, lakini bado yanakuwa hayana majawabu, kwa sababu wale waliopindua awali ukiangalia pengine walikuwa na sababu za msingi, lakini na watakao kuja kupindua baadaye wanapindua kwa sababu zile zile zilizotumika kupindulia awali.
Zile zile. Na hata wanaoingia madarakani inaonekana pia kutoka kwao ama kuruhusu ule uchaguzi kwa njia ya kidemokrasia inachukua miaka na miaka pia.
Kwa hiyo ndio maana bila shaka, na ndio maana unaona katika mataifa mengi haya ambayo tunayazungumza ya Afrika Magharibi yameingia katika mapinduzi ya kijeshi, mengi utaona kwamba yamesukuma mpaka mwaka 2024 na kuendelea, pengine ndo chaguzi za kiraia zinaweza zikarudia. Kwa hiyo ina maana, na kinachotokea ni kwamba huwa tunasema kuna ile ulevi wa madaraka, kwamba watu wakishakaa kwenye mamlaka na baada ya muda unaweza ukaona kwamba wananogewa na ile hali na kuona kwamba sasa hata huo uchaguzi wenyewe wa kiraia inakuwa ni jambo la muhali kukubalika. Na mbaya zaidi inaanza sasa kudhihirika pia kwamba hata miongoni mwa mataifa haya ambayo yameshafanya mapinduzi ya kijeshi, yako mengine pia ambao hivi karibuni walikuwa wana wasiwasi kwamba wale viongozi wa kijeshi wanataka kupinduliwa na wanajeshi wenzao.
Na wenzao.
Lakini tumeyashuhudia hayo pia Sudani kwa wenzetu ambako Afrika ya Kati hapa mapinduzi yalifanyika, wakina Hassan al-Bashir wakatolewa, wakaingia madarakani wanajeshi, lakini wao kwa wao pia walioingia madarakani wameanza kugombana wao kwa wao pia kuyagombea hayo madaraka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wakati mwingine badala ya kuwapa nafuu wananchi wa kawaida, huu umma ambao tunaushuhudia katika picha ukishangilia hayo mabadiliko, lakini baadaye yale matarajio yao na ndoto zao zinafifia, kwa sababu pia wale wanaoingia hata kwa njia hizo za kijeshi na wao bado wanakuwa tena na tamaa ya kuanza kupinduana wao kwa wao.
Inafifia. Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa, ujumbe wake mkuu katika dhana hii ya mapinduzi ni kwamba ni kitu ambacho wachambuzi si kwamba wanakipigia chapuo kifanyike, lakini ujumbe wao ni kwamba viongozi iwe ni kitu ambacho kinawaamsha na kujua mahitaji ya msingi ya wananchi wao na kuyatimiza.
Bila shaka.
Asante sana. Hii ni Chekeche ya kufunga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, tukiangalia baadhi ya matukio muhimu ambayo yamekuwa gumzo katika mwaka 2023 na yakionekana bado huenda yakaendelea kushuhudiwa kwa mwaka 2024. Upo nami Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde kwa ajili ya sehemu ya pili na hitimisho la kipindi. Hii ni sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia matukio ambayo yamekuwa gumzo kwa mwaka 2023 katika siasa za kimataifa na mwelekeo wake kwa mwaka 2024. Upo nami Raymond Nyamwihula, na katika uchambuzi huu tunaye Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Baada ya kuwa tumeangalia vita vya Gaza ambavyo vimeufunga mwaka kwa kishindo chake, lakini pia tukaangalia mapinduzi ya Afrika Magharibi, Vipo vita vya Ukraine ambavyo vimefunikwa kwa sasa na vita vya kule Gaza. Na unapozungumzia swala la vita vya Ukraine, hivi ni vita ambavyo sasa vina mwaka mmoja na miezi 10 tangu kuanza kwake 2022 Februari tarehe 24, na hili baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Mauaji yanayotokana na vita hivyo yamewakumba takriban raia 10,000 huku wengine zaidi ya 18,000 wakiwa wamejeruhiwa. Kwa mwaka 2023 imeshuhudiwa washirika mbalimbali wa Ukraine wakiongozwa na Marekani. Hawa wamekuwa wakifanya kila namna kutoa misaada mbalimbali ya kijeshi lakini pia ya kifedha kuisaidia Ukraine ili iweze kumudu vita hivyo. Lakini wakati huo kwa mwaka 2023 Urusi nayo ikionekana ikifanya vikao mbalimbali na watu ambao inaaminika ni washirika wake wa karibu, mathalan China, Iran na Korea Kaskazini, ikiaminika kwamba huko nako Urusi nayo anatafuta namna ya kupata nguvu zaidi ya kudumu katika vita hivi. Kwa mwaka 2023 vita hivi vya Ukraine vinaifanya nao dunia kuwa katika taswira hipi, Msonga?
Kwa kweli dunia pia ni kama imekumbwa na changamoto kubwa hasa katika matukio haya mawili, vita hiyo ya Ukraine na hii inayoendelea sasa baina ya Israeli na Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini katika hili la Ukraine ni wazi kabisa kwamba ni kama vile nguvu mbili zinapimana, kwa maana ya kwamba nguvu ya Urusi ambaye anawakilisha sana upande wa mashariki na nguvu ya Ukraine kwa maana ya kwamba ambaye ndo anatumika sasa kama kuwakilisha nguvu ya upande wa magharibi. Kwa hiyo ni vita ambazo kwa mtazamo mwingine unaweza kuona iko kimkakati zaidi, kwa sababu japo kwamba ni raia wa Ukraine na raia wa Urusi ambao ndio wanajikuta ambao wako katika uwanja wa mapambano na wao ndo wanakuwa wahanga wa kile kinachojitokeza, lakini ukiangalia ni vita ambayo imekaa kimkakati zaidi wa kupimana nguvu baina ya madola ya mashariki na madola ya magharibi. Na kiukweli ndio maana unaweza kuona kwamba kila upande unajaribu kutoa usaidizi mkubwa sana wa kijeshi kwa upande wao ili kuhakikisha kwamba walau vita hii kwanza inachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu hakuna upande ambao unajua mwisho wake matokeo yatakuwa ni yapi.
Ndio.
Lakini walau wanajaribu kuweka karata kwamba hebu turefushe muda zaidi, alafu matokeo tutakuja kukutana nayo mbele ya safari, aima kushinda ama kushindwa.
Ama kushindwa.
Kwa hiyo hizo fikra ziko hivyo kwa upande wa madola ya magharibi, lakini hizo fikra pia ziko kwa upande wa Urusi na washirika wake, kwamba na wao wanasema kwa kuwa tumeshayavulia maji nguo, basi wacha tuyaoge na tutajua matokeo yake huko baadaye itakuwaje.
Kuyaoga hivyo hivyo.
Lakini kimsingi waathirika na wahanga wakubwa wanakuwa ni raia, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia Urusi ikifanya mashambulizi mara kadhaa ndani ya Ukraine na waathirika wanakuwa ni raia.
Raia.
Mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kiraia, kwa mfano njia za usafiri, madaraja, shule na vitu vingine kama hivyo vimekuwa vikilengwa. Lakini tunaona pia kwa usaidizi ambao Ukraine inaupata kutoka kwa mataifa ya magharibi, nayo pia inaanza kujijengea uwezo kwanza wa kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Urusi, kwa maana kwamba wanaanza kutengeneza teknolojia bora zaidi ya kudhibiti mashambulizi kutoka Urusi. Lakini na wao sasa hawajakaa kusubiri wazuie, wanaishambulia pia Urusi. Hivi karibuni tumeshuhudia mashambulizi ya Ukraine yakifanyika katika mipaka ya Urusi, na sio mara ya kwanza, imeshatokea hivyo hata huko nyuma.
Ndio.
Hadi mji mkuu wenyewe wa Moscow uliwahi kutikiswa kipindi fulani na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani ambazo zinaaminika zilitoka upande wa Ukraine.
Ukraine.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambapo kwamba ile mikakati ya kwamba jambo hili liweze kuwa ni refu na lenye kuwa endelevu kwa muda mrefu baina ya pande hizi mbili inaonekana sasa inadhihirisha matunda yake. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba madhara yatawapata raia wa kawaida, na jambo ambalo kiukweli ndilo ambalo hasa sisi wasemaji huwa tunazungumzia katika wale ambao sasa hawana sauti ya kusikilizwa kwenye mazingira kama hayo, kusema kwamba ni lazima uhai wa watu uheshimiwe na ulindwe katika maeneo kama hayo.
Raia. Umevitaja kuwa hivi ni vita vya kimkakati kati ya madola makubwa, lakini wapo ambao wanaona kwamba pengine kwa mwaka 2024 inaweza ikawa ni nafasi ama fursa nzuri kwa hizi pande mbili kuelewana, kuyamaliza ama kushikamana, na hasa wakisema kwamba kuna ile hali ya kuchoka kibajeti kwa pande zote mbili kumudu kuendelea kukaa ndani ya hivi vita. Upi mtazamo wako kiuchambuzi?
Hilo linaweza likawa linadhihirika kwa sababu wakati ambapo baadhi ya mataifa yakitoa michango na misaada katika kuhakikisha kwamba vita hii ya Ukraine na Urusi inakuwa ya muda mrefu, lakini unaona kwamba changamoto katika dunia bado zipo. Tunaona kuna machafuko eneo jingine la dunia ambao linasababisha wale wale wachangiaji kwenye vita hii walazimike pia kuchangia katika vita hiyo nyingine, iwe ni uchangiaji wa ushawishi wa kidiplomasia ama uchangiaji wa silaha kwa ajili ya kufanikisha mapambano katika medani ya vita.
Ndio.
Kwa yote kwa yote yanatumia muda, yanatumia na rasilimali fedha na rasilimali zinginezo kuhakikisha kwamba wanafanya haya majambo yaweze kuendelea. Katika mazingira kama hayo, kweli inaweza ikatokea kwamba watu wakaanza kuchoka katika kuchangia, na hili linaanza kudhihirika hasa katika upande wa Ukraine, kwa sababu Ukraine misaada ambayo anaipokea kwa sasa kutoka kwa washirika wake inaonekana kwa kiasi imepungua. Hata ile kuzungumzwa na kutajwa tajwa na kupewa umuhimu nako pia kumepungua kutokana na changamoto nyingine ambazo zinaendelea katika upande mwingine wa dunia. Katika mazingira kama haya, ni kweli inawezekana mwaka 2024 tukaweza kupata sura tofauti katika hichi kinachoendelea leo baina ya Urusi na Ukraine, lakini kilicho cha msingi na njia ambayo inaweza ikatoa suluhisho la msingi ni watu kukaa katika meza ya mazungumzo, na hili ndo tumekuwa tukilipigia chapuo kila mara tunapopata nafasi ya kuzungumza kwamba diplomasia ikipewa nafasi, watu wakakaa mezani, wakajadiliana, wakaangalia tofauti zilizopo na namna gani wanaweza wakaziondoa tofauti hizo na kupata suluhisho la kudumu. Hapo ndipo penye amani ya kweli, lakini si mtutu wa bunduki ambao huwa unaleta amani.
Sawa sawa. Kabla ya kuelekea ukingoni, tuiangalie pia vita ya Sudan, kati ya matukio ambayo pia ni makubwa kwa eneo hili la bara la Afrika. Hapa tunazungumzia takriban miezi 6 ya vita ambavyo vimeshuhudiwa huko Sudan ambavyo viliibuka katikati ya Aprili mwaka 2023. Hapa tunazungumzia vita vya kambi mbili, kambi za majenerali Abdel Fattah al-Burhan ambaye ni kiongozi wa jeshi la nchi hiyo ambaye sasa ana uhasama mkubwa na Mohamed Hamdan Dagalo wa wapiganaji wa RSF. Jumuiya ya kimataifa inazilaumu pande zote hizi mbili kwamba zinafanya kuwepo kwa ile hali ya uhalifu wa kivita katika nchi hiyo, na vita hivi vinaonekana vinazidi kuwa kubwa zaidi na kuvuka mipaka kwa namna ambavyo sasa inahusishwa na hata uhasama wa kikabila katika baadhi ya maeneo. Upatanishi unafanywa mara kwa mara, lakini inaonekana haufui dafu na nchi inaendelea kuishi katika hiyo hali ya serikali ya mpito ya kijeshi ambayo ina uhasama, lakini serikali ambayo pia imetokana na matunda ya mapinduzi. Sudan inaelekea wapi?
Sudani kwanza ilikuwa mahala pagumu na inakoelekea pengine patakuwa ni pagumu zaidi, kwa sababu Sudani kwa muda mrefu sana tangu wakati ikiwa chini ya Jenerali Hassan al-Bashir ilikuwa inakabiliwa na changamoto za ukosefu wa usalama, na ilifikia hatua mpaka baadhi ya sehemu ya taifa hilo ikalazimika kuchukua uhuru wake, kwa maana ya Sudani ya Kusini, baada ya mgogoro ambao nao ulichukua kwa muda mrefu. Lakini tulidhani kwamba pengine kuondoka kwa Sudani ya Kusini kungeweza kuleta hali ya usalama na utulivu ndani ya Sudani, lakini matokeo yamekuwa tofauti kwa sababu uhasama na chuki za kikabila zimekuwa zikiendelea hususan katika jimbo la Darfur kwa muda mrefu, na hii ndio ambayo hata ilipelekea kwamba vikundi kama hivi ambavyo vinaleta changamoto hivi leo vikatengenezwa kwa ajili ya kuisaidia serikali kuweza kukabiliana na hizo changamoto, lakini matokeo yake vimegeuka na leo hii ndio vimekuja kutofautiana sasa na jeshi la serikali, na vimekuwa na nguvu ambayo sasa inapelekea kwamba na sio tu nguvu lakini pia vinaungwa mkono, kwa sababu ili waweze kumudu kufanya hiki wanachokifanya leo kukabiliana na jeshi la serikali, manake kuna usaidizi ambao wanaupokea.
Na vina nguvu.
Na ukiangalia ni kweli, na hapo tena tunakuta zile nguvu pia za kimkakati baina ya madola ya magharibi na madola ya mashariki, kwa sababu ukiangalia hawa RSF wanasaidiwa sana na wanamgambo wale wa kujitegemea kutoka Urusi ambao wanawasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo la mafunzo na nini. Lakini pia tunaona serikali ambayo yani ule utawala wa kijeshi ambao wa Abdel Fattah nao pia unapata usaidizi kutoka Misri. Lakini Misri tunajua kwamba kwa bara la Afrika ndio nchi ambayo pia inapata usaidizi mkubwa sana wa kijeshi kutoka Marekani. Kwa hiyo inaaminika kabisa kwamba mkono wa Marekani upo katika changamoto hii kupitia Misri, lakini pia inaaminika kabisa moja kwa moja mkono wa Urusi pia upo kupitia wale Wagner ambao nao pia wanatajwa kwamba kwa namna moja ama nyingine wanawasaidia hivi vikundi vya wapiganaji kukabiliana na jeshi la serikali. Sasa yanapokuwepo mazingira kama hayo, tayari yanatengeneza ugumu katika kutatua changamoto ambayo Sudani inakabiliana nayo kwa Sasa, na ni jambo ambalo sasa litaendelea kuwatesa zaidi raia wa Sudani kwa sababu tayari walishakuwa kwenye changamoto ya ukosefu wa usalama kwa muda mrefu na wako katika mazingira magumu sana ya kiuchumi na hata kijamii. Lakini sasa hili linalotokea hivi sasa linaashiria wazi kabisa pengine mpaka tutakapokwenda mwaka 2024 bado wataendelea kushuhudia makabiliano baina ya makundi haya mawili na wao ndio watakaoendelea kuathirika na kuumia.
Wakati ukitoa hofu hiyo, kwa ufupi nipate mtazamo wako kwamba jumuiya ya kimataifa imekuwa inatoa mtazamo kwamba pengine nchi jirani kama ambavyo imekuwa inafanya Sudan Kusini zilibebe jukumu la usuluhishi na kuhakikisha kwamba hali inarejea. Pengine unaona hii ni nafasi ambayo inaweza ikatumika vizuri ili 2024 hali iweze kuwa shwari kule Sudan,
Inashauriwa hivyo, lakini pengine inaweza isilete matokeo mazuri. Mimi nadhani wanaohusika wenyewe na mgogoro huu ndio wanaotakiwa wawe mstari wa mbele katika kutafuta suluhisho, wa Sudani wenyewe, kwa sababu wao ndio wahanga na waathirika.
wa Sudan wenyewe.
Kwa maana haya makundi mawili kwa kuwa yamo ndani ya Sudani, bila kujali kila kundi linasaidiwa na nani aliye nje ya mipaka ya Sudani, basi wao wenyewe kwanza wawili waone kwamba wanao wajibu wa kufanya kwa ajili ya kunusuru hali ya maisha ya raia wao, na kwa kufanya hivyo ndio inaweza ikafungua njia ya matumaini ya kwamba hata watakapokwenda katika meza ya mazungumzo wazungumze kwa ajili ya maslaha mapana ya raia wengi wa Sudani ambao ndio waathirika wakubwa wa jambo hili, badala ya yale maslaha binafsi ya viongozi walionayo, aidha kuwania hizo nafasi zilizopo madarakani ama pengine kutumikia ajenda za wale ambao wanaonekana kukaa nyuma yao na kuwashawishi kufanya hayo wanayoyafanya.
Said Msonga, asante sana kwa nasi katika kipindi hiki na nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante sana, shukrani.
Naam, Said Msonga ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tumekuwa naye hapa tukiufunga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024 kwa kuangalia matukio ambayo yameonekana kuwa ni gumzo kwa mwaka huu na unaofuata, kwa maana ya vita vya Ukraine, vita vya kule Gaza, lakini pia mapinduzi katika baadhi ya nchi za bara la Afrika na vita vya kule Sudan. Asante sana kwa kuwa nasi na tuendelee kukutana katika kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula.